Uzuri wa mwanamke unaweza ukamfanya mwanaume akamuoa mwanamke, lakini tabia ya mwanamke ndio itaamua mwanaume atadumu kwa muda gani na huyo mwanamke. Narudia tena, uzuri wa mwanamke unaweza ukamfanya mwanaume akamuoa mwanamke, lakini tabia ya mwanamke ndio itakayoamua urefu mwanaume huyo atadumu kwa muda gani na huyo mwanamke. Kinachomfanya mwanaume adumu kumpenda mwanamke sio tendo la ndoa, sio sex, not sex tu, nimeandika hapa, sio sex tu, bali ni tabia. Kwa hiyo wanaume wengi sana wanavutwa kwa kumuona mwanamke, anamtamani, anasema huyu nataka nimuoe, anavutiwa. Hiyo ni rahisi. Shida iko kwenye kustick, kudumu naye. Kudumu naye hakutategemea uzuri wako. Kudumu na mwanaume hakutategemea urembo, hakutategemea unajipamba namna gani. Hiyo sio gundi. Gundi itakayomfanya mwanaume anase, ashike, abakie pale, itakuwa ni tabia. Kwa hiyo ukiwa mrembo, ukiwa mzuri na tabia mbovu, sifuri. Wewe utashare tu mumeo. Atakuwa wa kwako akiwa nyumbani, akiwa nje hatakuwa wa kwako. Nilisoma kitabu mwaka jana, kimeandikwa mwaka juzi na mwanasaikolojia mmoja, anasema kwa sasa mwaka 2015 kwa ameandika, akasema tafiti zinaonyesha wanaume 99% ya wanaume wanachepuka. 99%. That's a big, hiyo ni kubwa sana. Afadhali ingekuwa 80. 99, it's only 1%. Kila mahali utasikia wanachepuka, na sio mmoja. Yani mwanaume achepuki kwa mwanamke mmoja, kwamba ana huyu tu, ni huyu mwanamke wa nje alafu na yule wa nyumbani. No, it is multiple. Yani anaweza kawa na 7, 8, 9, 10. Mimi nafanya kazi na wakati mwingine namtoa mwanamke naambia kakae kule, nabaki na mwanaume. Naambia sasa ni mimi na wewe, tell me. Na kwa sababu tunaweka sheria za counseling, siri zingine haturuhusiwi kushare, na siwezi kumwambia mke wake kwamba mume wako kaniambia 1 2 3. Nampa hiyo assurance. Nikitoa hiyo assurance ananiambia bwana, si unajua mambo yetu bwana. Na kama 9 hivi. Naambia tunaenda taratibu wapi na wapi, Mbeya, hapa Dar es Salaam, Mwananyamala, sijui wapi wapi, ananitajia wote. Lakini bwana kama ulivyosema, hii si nani, sivuke fence bwana. Usimwambie mke wangu. 99% wanachepuka. Kwa sababu waliolewa kwa matumaini ya uzuri, lakini ule uzuri baadaye unashinda, unakosa gundi, unapotea. Na jambo la nne, mwanaume anamhitaji mwanamke asiyemlinganisha na mwanaume yeyote. Hii katika psychology ni sumu. Mwanaume hapendi kulinganishwa. Na wamama hawajui kwamba wewe na nini na nini, unaangalia unavyofanya, angalia baba fulani, angalia wenzako. Yaani mwanaume ni moja ya vitu ambavyo mwanaume hatasema. Kwa nini unalinganisha? He will never tell you, lakini hiyo itamhurt, itaacha kidonda ndani. Kumlinganisha tu. Wewe mwenyewe angalia wenzako wanavyotunza familia zao. Angalia wenzako wanavyokaa na watoto. Wewe kila siku uko busy busy. Angalia baba fulani anavyokaa na watoto. Angalia baba fulani anavyoleta chakula. Angalia baba fulani anavyohudumia chakula. Angalia nani anavyofanya hudumia familia. Wewe vipi? Kila siku uko busy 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 busy, shauri lako. Hizo statement ni sumu. Sasa hivi kuna matatizo ya nguvu za kiume. Nataka niwaambie, watafiti wanasema 90% ya matatizo ya nguvu za kiume walizonazo wanaume hazitokani na magonjwa. 90% ya nguvu za kiume sio magonjwa ya dawa, psychological problem. Hapa kichwani neti imeshahama, ulikata neti. Angalia wenzako, angalia ufanye shauri lako. That's a pregnant statement. Shauri langu, kwa hiyo anamaanisha nini? Kwa hiyo anamaanisha nikifanya mchezo atanitafutia mwenzangu. Kwa hiyo hata mkikutana kwenye ndoa, tendo la ndoa, mawazo yake anawaza huyu tayari kashatoka mahali, ndio maana leo hataki, ndio maana leo kachoka, kuna mahali kashagonga psychological. Kuna mwingine alikuwa anafanya sex na mke wake alafu akagorofishana. Sasa mke wake anasikia usingizi, uvivu. Bwana na wewe unanisumbua, kwanza kana nikako kenyewe kadogo, unahangaika utafikiri kibamia. Haya fanya sasa, haya fanya. Toka hapo.
Tokea hapo yule mwanaume hakusimamisha tena, hakuwahi kusimamisha tena. Mwaka wa 7 sasa hajawahi simamisha. Ameenda hospitali, wanakula madawa, wanakula madawa. Hiyo haihusiani na dawa, hiyo ni nyaya za juu, sio dawa. Utakula madawa yote wa Masai yote wa China yote, haisaidii kitu. Ni haya pa wiring ilivurugwa na mke. Kwa hiyo mume anajiuliza, kwa hiyo kakwangu kadogo, na kama kakwangu kadogo, kwa hiyo inamaanisha huyu ana uzoefu, ameshaiona mikubwa. Kama mpaka ameweza kulinganisha kwamba aka kadogo kama bibi kifua, aka kama bamia, lile kama la punda. Manake anavijua tayari, psychologically umekata zile waya. Kwa hiyo mama, usimlinganishe mumeo. Usimlinganishe na mtu yoyote yule. Hata kama aleti hata kitu chochote, aleti hata senti hata nini. Never compare your husband to anybody. Na akirudi nyumbani mume wako, moja ya kitu ambacho wanaume wanataka, mume anataka akirudi uonyeshe, mwanaume anataka aonekane presence yake ni ya muhimu pale. Mwanaume anataka aonyeshwe kwamba yeye ni wa muhimu katika familia. Wamama they don't show this. Wanajua kwamba ni wa muhimu lakini they don't show. Mwanaume anataka uonyeshe, sio tu kwamba wewe umejua. Akija akileta mfuko una nyanya, una vitunguu, una nyama, una nini, sema wow, mume wangu umekuja nani? Hebu tuone umekuja. Ha, umetuletea nani? Dawa ya mswaki. Jamani, wow. Umeleta nani? Leo umetunulia na dagaa. He, I said, hebu nipe na wao kabisa. Yaani Mungu akubariki sana. Ulijuaje tulikuwa tumeishiwa dagaa? Ulijuaje dawa ya mswaki ilikuwa imeisha? Umetuletea sabuni. Shukuru kwa kila kitu hata kama ni kifuniko cha peni. Hiyo ndio mwanaume anataka uonyeshe kwamba yeye ni wa muhimu ndani ya familia. Akisafiri, hata ukiongelea kwenye simu mwambie yani umekaa siku moja utafikiri imeshaisha wiki. Yaani watoto wamekumisi, mimi mwenyewe nimekumisi. Yaani nyumba hapa imepooza kweli. Nyumba bila baba ni sawa na bustani bila maua. Anafeel wow, kwa hiyo kumbe they need me. Na hiyo ndio makahaba wanafanya. Kahaba akimtaka mwanaume anampigia mume wa mtu. Sasa baby uko wapi bwana? Saa 6 hiyo usiku. Uko wapi bwana? Bwana usiongee sana. Niko na mke wangu huku. Niko nyumbani. Ah baby bwana njoo toroka uje. Ah bwana usiku saa hizi bwana nitaagaje hapa? Bwana baby mimi nakufa usipokuja leo baby mimi nakufa. Yaani mimi nakufa mimi nitalalaje bila wewe? Anamuonyesha jinsi ambavyo ni wa muhimu, bila yeye hawezi kulala. Ndio unakuta mwanaume anadanganya sasa mke wangu, aisha kuna simu imeingia hapa kule kazini bomba limefyatuka na mimi ndo mwenye funguo. Nataka nimkimbizie mlinzi. We, kweli limefyatuka. Basi mume wangu wai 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 kaokoe maji yale. Anaenda kwa kahaba kule. Anaenda kwa kahaba kule. Kwa nini? Kwa sababu kahaba kamuonyesha kwamba anahitajika. We umuonyeshe hata kama anahitajika. Hata akileta kitu wala uangalii, unatuma mouse girl. Wewe Stella, hebu angalia mpokee babako huko. Si kaleta limfuko si na nini, hebu kaweka kule nani. Hutaki hata kujua ameleta nini. Akileta kitu mwambie baba umeleta, sasa nimeona umeleta kitu fulani. Waambie hata paka watoto, nendeni mkamshukuru baba. Kamshukuru baba, baba amelipa leo nani school fees. But mama, they don't do that. Nenda kamwambie baba asante amekulipia leo school fees. Wamama wanaona ni wajibu wake, kwa hiyo they don't care. Lakini kwa mwanaume it make a lot of sense.